Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Dakawa, wilaya Mvomero mkoani Morogoro, kinatarajia kuvuna zaidi ya tani 150 za mpunga katika msimu huu wa kilimo, ambazo mara baada ya kuvunwa zitasambazwa kwa ajili ya mbegu ya zao hilo kwa wakulima. Akizungumza na waandishi wa habari waliofika kituoni hapo, mtafiti Remigius Kahwili ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya uzalishaji mbegu TARI Dakawa amesema kuwa hatua hiyo inakuja baada ya serikali kutoa shilingi milioni 90 ambazo zimewezesha kituo hicho kuongeza hekari 40 na kufikisha hekari 120, tofauti na msimu uliopita 2021-2022 walikuwa na hekari 80 na kuvuna tani 104.
Serikali yetu tukufu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mama Samia ameweza kutupatia fedha kiasi cha shilingi bilioni 90 ambazo zimetuwezesha kuweza kuongeza ekari 40 zaidi. Kwa hiyo kutoka kwa zile eka 80 za msimu uliopita tumeongeza ekari 40 msimu huu, kwa tunalima kwa msimu huu ekari 120. Na kwa sababu tumeongeza pia uzalishaji huu, kwa maana tumeongeza eneo, tunatarajia pia uzalishaji utaongezeka. Kwa msimu uliopita tuliweza kuvuna tani zipatazo 104, lakini kutokana na kuongeza kwa eneo hili la uzalishaji, kwa maana kutoka ekari 80 mpaka ekari 120, tunatarajia kuvuna tani zaidi ya 150 za aina hizo nne za mbegu ambazo nimezitaja, ambazo sasa aina hizo nne tutaweza kuzisambaza kwa wadau wetu tofauti tofauti, na ambapo mdau wa kwanza kabisa huwa tunauzia ni makampuni mbalimbali ambayo huwa yanaenda kuweza kuzalisha mbegu huko zaidi, lakini mdau mwingine wa pili ni wakulima.
Upande wake, mtafiti mwandamizi wa kilimo Dr. William Suvi amesema kuwa mbali na kituo hicho kutafiti na kupata mbegu mpya za mpunga, pia msimu huu wa kilimo kituo hicho kimepokea shilingi milioni 30 kwa ajili ya kuzifanyia usafi mbegu za asili ili mkulima aweze kupata tija.
Kwa kuona umuhimu wa mbegu za asili ambazo hizi za mpunga, serikali ya awamu ya sita yenyewe imetenga kiasi cha shilingi milioni 30 kwa ajili ya kwenda kukusanya mbegu hizi sehemu mbalimbali mwa nchi na kuzisafisha ili baadaye ziweze kuendelea kutumika katika mfumo rasmi wa wakulima wetu wa zao la mpunga. Tunafahamu umuhimu wa mpunga, kwanza ni kwa ajili ya kipato, lakini chakula, lakini pia ni ajira. Ukiangalia kwenye mashine zetu zote utaona watu wameajiriwa, kwanza mashambani wote watu wameajiriwa. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita imefanya kitu kikubwa ambacho kutenga kiasi kidogo cha fedha ambacho kimeweza ili kuweze kusaidia kusafisha mbegu hizi ili ziweze kuwasaidia wananchi wetu au na wakulima wetu na wadau wote wa mnyororo wa thamani wa zao la mpunga.
Meneja wa kituo cha TARI Dakawa Ngabo Vincent Pamba ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa jamii na wakulima kwa ujumla kutumia mbegu ya mpunga aina Saro 5 ambayo ina uwezo wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi na magonjwa mbalimbali, huku ikitoa mazao mengi, ambapo msimu huu wa kilimo 90% ya wakulima wa Dakawa wameitumia mbegu hiyo.
Lakini na wananchi kwa ujumla. Kama kuna mbegu ambayo umewahi kuisikia nchini, tena nchini Tanzania, mbegu muhimu kwa sifa zake ni Saro 5, jina maarufu Saro 5. Hii kwa jina la kitaalamu ni TXD 306. Mbegu ambayo unaweza kuipata sasa nchini katika kila skimu Tanzania. Ni maarufu kwa sababu hiyo. Imependwa kwa sifa zake kwa sababu kwanza ina sifa ya kukomaa kwa muda wa kati. Hadi siku 120 inakuwa imekomaa. Mavuno yake ni makubwa. Kwa wakulima wenye kulenga kuzalisha kwa ajili ya biashara, hii ni mbegu mahususi kwao. Wengine wasiojua, hii pia ni fursa kwao kujua kuwa mbegu hiyo asili yake pia ni hapa TARI Dakawa.
Bwana Revocatus Nyefwe ambaye ni mtaalamu wa uchumi kituoni hapo ameelezea namna wanavyowasaidia wakulima katika eneo hilo.
Sisi wataalamu wa uchumi katika TARI, kazi yetu kubwa sisi ni kiunganishi kati ya Mkulima na taasisi. Kama mlivyoona sehemu zote mlizopita, mmeona kuna watafiti, tunafanya utafiti wa ugunduzi wa mbegu, tunafanya utafiti wa agronomia na tunazalisha na mbegu. Lakini sisi kama kitengo cha social economics, watu wa jamii na uchumi na masoko, sisi kazi yetu sasa ni kuunganisha, kujua tafiti zinazofanyika hapa zifanyike namna gani na ubunifu na teknolojia. Je, zinaendana na hitaji la mkulima? Je, zinaendana na soko? Kwa hiyo sisi ndio tunaoandaa hitaji na kuunganisha taasisi, watafiti wetu, ili waweze kufanya tafiti zenye tija kwa uzalishaji kwa mkulima mdogo mdogo na mkulima mkubwa na wakulima wengine wote.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, Rajab Mokiwa, Fresh TV.